Waje na Cristiano Ronaldo, waje na Messi, waje na Benzema, Wakija katika uwanja Benjamin William Mkapa katika ardhi ya Tanzania inaongozwa na Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Eh bwana, yeyote.
Kama tutawalinda sisi Tanzania, Kama watakula vyakula vya Tanzania, kama watavuta hewa ya Tanzania, kama watakwenda kucheza katika uwanja ambao serikali wamewekeza zaidi ya bilioni 32, Al Ahly hawezi kutoka katika uwanja Benjamin Mkapa.
Uwanja mpya.
Nawaambia wana Simba waje kifua mbele. Endapo Al Ahly hajaondolewa katika mashindano, basi wana Simba waniulize kwa nini Al Ahly hajaondolewa kwenye mashindano.
Kisugu watu wanakusikia, lakini
Sina wasiwasi, sina hofu.
na timu yako
Naongea mbele ya waandishi wa habari, naongea katika nchi huru, naongea katika maeneo ya Coco Beach, naongea katika sehemu ambapo Simba wanakwenda kuzindua jambo lao kuelekea katika mchezo wa Africa Super League. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Na niwaambie wana Simba, Inonga Baka yuko vizuri, yuko sawa sawa, amerudi uwanjani. Niwaambie wana Simba, Aishi Manula yuko vizuri, yuko sawa sawa, amerudi uwanjani. Niwaambie wana Simba, Aubin Kramo yuko vizuri, yuko sawa sawa, karudi uwanjani. Tunakwenda na full squad. Mkandaji yuko vizuri na afya njema, amenipigia simu, ameniambia yuko na timu ya taifa, ameniambia kakangu Kisugu Tamba, tunakuja kumua Al Ahly.
Kisugu, miaka hii ya karibuni kwa vikombe vikianza, nyinyi kama mpo tu mnachukua. Na hiki kimeanza vipi Kisugu?
Dhamira ya Simba na nia ya Simba kufanya vizuri na kuchukua. Na ndio maana katika mwaka ambao tumeamka vizuri ni mwaka 23-24.
chini ya
Mashindano ya kwanza chini ya Robertinho yanafanyika Tanzania katika mkoa wa Tanga. Amekuja Yebo Yebo, tumemkanda, tumechukua ngao ya jamii. Hii maana yake nini? Inaashiria siku zote babu yangu alikuwa ananiambia nyota njema inaonekana asubuhi.
kuonekana asubuhi
Dhamira ya Simba na nia ya Simba.
kuchukua makombe.
Unaweza ukazungumza watu wakaona ni maneno mepesi kwa sababu uko mbele ya kamera, lakini dhamira na nia yetu kwenda kuchukua kombe la African Super League. Mungu tutachukua.
Bilioni 10 inakuja Tanzania.
Kuja chini ya ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana leo waandishi wa habari mnashuhudia kuna vishakunako binishakupe wanasema Simba inashinda, lakini watu hawana nini? Raha. Wewe unaona wapi timu inashinda watu wasikose furaha? Na ndio maana tunaongoza ligi, na ndio maana tunaongoza kuchukua pointi nyingi katika nchi ya mkoa wa Dar es Salaam, na ndio maana tunaongoza kuwa na mfungaji hivi sasa magoli 5.